Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mahali popote pale ulipo. Majira haya nimekuja na tafsiri hizi za ndoto zinazohusiana na fagio. Pale ambapo unakuwa unaota ndoto unafagia katika mazingira ya nyumbani kwako au katika mazingira ya uwanjani, lakini unaota ndoto unafagia katika kutoa matakataka. Sasa ukiota ndoto unafagia ulimwengu wa roho, kuota tu ndoto kwanza kwamba unafagia. Ukioteshwa ndoto ukiona unafagia kwa fagio, tafsiri yake ni kwamba tunasema unaondoa vile vitu vibaya au ni alama ya utakaso. Tunapoongelea utakaso manake kuondoa dhambi, na ndoto hizi za kufagia asilimia kubwa huwa watu wengi huwa wanaziota pale ambapo wanakuwa hapo katika maombi ya mfungo. Mtu anapokuwa katika maombi ya mfungo basi huota ndoto yupo anafagia, au mtu akiwa katika hali ya utakaso au katika hali ya utakatifu. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto ukaona unafagia kwenye ndoto yako, huashiria kwamba kuna vitu ambavyo vinatoka. Sasa nimekuja na ishara hizi tofauti tofauti kulingana na hizo ndoto zako ambazo unaziona wewe au unaziota katika ndoto. Sasa ndoto hii tunasema kwamba kuota ndoto kuona umeshika fagio ni alama gani? Hii huashiria tunasema utakaso katika maisha yako, lakini pia kuondoa roho ya umaskini katika maisha yako pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto umeshika fagio unafagia. Lakini ndoto nyingine ukiota ndoto tunasema unafagia, asilimia kubwa ndoto za namna hii kama nilivyokuambia huwa zinatokea sana pale mtu ambapo anakuwa yupo katika maombi ya mfungo. Sasa kuota ndoto unafagia pia inaweza ikawa inaashiria kuwa baadhi ya tabia zisizofaa zikawa zinaondolewa katika maisha yako pale ambapo kaota ndoto unafagia, manake kuna roho za kale ambazo zilikuwa zinakutesa au zilikuwa ni kikwazo kwako au zilikuwa zina upinzani au vipingamizi kwako, manake ni kwamba unajulishwa kwamba hizo roho zimetolewa na kuondolewa pale ambapo kaota ndoto ukaona unafagia. Sasa ishara ya namna hiyo ni alama nzuri kwako. Lakini ndoto hiyo hiyo ya kufagia pale ambapo ukaota ukaonyeshwa usiku ukaona viumbe, ukaota ndoto viumbe waliojifunika nyuso zao na nguo nyeusi, alafu ukaona wanafagia. Sasa ishara namna hiyo ukiota ndoto watu wamejifunika mavazi meusi, alafu wakawa wanafagia kwenye nyumba yako au wanafagia kwenye uwanja wako au kwenye eneo lako la makazi yako. Ukiota ndoto ya namna hiyo, viumbe au watu wamejifunika mavazi meusi wanafagia, sasa hiyo inakuwa haina maana nzuri, manake hiyo huashiria kwamba ni roho ya kupoteza mali. Ni roho ya kupoteza mali pale ambapo ukaota ndoto ukaona unafagia kwa fagio. Hasa manake ni kwamba roho ya kupoteza mali itakuwa inakuandama, roho ya kuporomoka kiuchumi itakuwa inakuandama, manake unajulishwa kwamba majini yanataka kuharibu uchumi wako na maisha yako na hazina zako na mali zako. Pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto viumbe au watu waliojifunika nyuso zao kwa mavazi meusi ukaona unafagia kwenye eneo lako, manake ni kwamba tunasema ulimwengu wako wa roho unajulishwa kwamba roho ya upotevu wa mali itakuwa inakuandama. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo usione ni hali ya kawaida. Lakini ndoto nyingine inayohusiana na kufagia ni pale ambapo ukaota ndoto tunasema ukaona viumbe wenye mavazi meupe wakifagia eneo lako. Pale ambapo ukaona viumbe au watu waliovaa mavazi meupe. Tunapoongelea viumbe tunaongelea watu au watu wa rohoni. Sasa au viumbe wanaweza kuwa ni viumbe wa Mungu au viumbe wa shetani. Hasa pale ambapo ukaonyeshwa ukaona viumbe au watu waliovaa mavazi meupe wakawa wanafagia katika nyumba yako au katika eneo lako ambalo unakaa au ambalo unaishi, katika eneo lako ukaona watu wanafagia wenye mavazi meupe. Hasa hiyo inakuwa inaashiria kuwa kutembelewa na viumbe wa utakaso au malaika wa utakaso katika eneo lako. Kwa unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, ukiona viumbe watakatifu waliovaa mavazi meupe, malaika wanakutembelea katika nyumba yako, Manake ni kwamba unajulishwa ulimwengu wako wa roho usimame katika ibada ya shukrani na ibada ya utakaso. Manake unajulishwa kwamba kuna maroho mabaya yanatolewa katika maisha yako, kuna mavamizi ya maadui au watesi yanatolewa katika maisha yako kupitia lango la ndoto. Kwa unapokuwa unaota ndoto za namna hiyo, hakikisha unaendelea kumshukuru Bwana na kumwazimisha Roho Mtakatifu kwa sababu ameamua akutembelee kuleta urejesho na baraka katika maisha yako. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Jambo la kuzingatia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, lakini pia usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kucomment na Mungu atakubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.